About corruption. Na hakuna kitu mbaya zaidi kama familia, mzazi ni mwizi, watoto ni waizi, pia mpaka bibi ni mwizi. Sasa hiyo ni familia, hata unaweza oa huko, ni waizi.
Ndio wameanza kazi.
Unaona, waizi ndio hawa.
Acha nisome.
Number one, sisi kama Wakenya, kusema ukweli, tunasahau haraka sana, tunasahau haraka sana. Hizi shida tunapitia, tunasahau haraka sana. Sasa tunalia corruption, tunalia Duale amekula pesa ya madawa, amefungua makiosks zake huko madispensary, amefungulia hata magirlfriend. Ruto papa yao mkubwa wa uwizi, pia share yake iko pale, akinyimwa anapiga kelele. Hiyo yote ni shida yetu. Hao ni viongozi ambao ni sisi tuliamuka asubuhi na mapema, tukaacha mabibi zetu wakiwa wanalala wafagie nyumba, ndio na wao waenda kupiga kura baadaye. Tukaenda tukawajaua, lakini tukawajaua kwa misingi ya tumbo. Ukapewa pesa ukakula. Mapasta walipelekewa pesa kwa makanisa na magunia, wakasema huyu mtu ni ndugu ya Yesu, amekuja kukomboa Wakenya. Bunge power. Yes, tukapiga kura. Saa hii Ruto akirudisha pesa yake yenye tulikula, mbona tunalalamika? Si achukue pesa, wacha arudishe pesa yake, kwa sababu sisi kama Wakenya ndio tumezoea hiyo tabia ya ujinga. Bunge hoi, wabunge power.
Oi. Power.
Lazima tuambiane ukweli, hata kama tunasema Ruto ni mbaya, MPs ni wabaya, MCA ni wabaya, sisi pia tujiangalie. Huwezi chagua mtu eti kwa sababu amekulipa pesa. Mtu unajua huyu, ukimwangalia tu, hata macho ukiangalia unajua huyu ni mwizi, huyu ni chambasi, lakini kwa sababu amesimama na gari kubwa pale ya black kama nyoka, punge power, unampigia kura.
Power.
Unaacha ndugu yetu hapa ni mtu mzuri, atatusaidia. Ndugu yetu hapa ni MP mzuri, atatuokoa. Vijana wetu wako hapa wengi and they will deliver to the people. Lakini ujinga yetu eti mimi sasa huyu amenipea nini? Ile kitu ulipea ndio hii unaendelea kuvuna, vuna kabisa,
Wewe
vuna. Zile pesa mliletewa kwa makanisa mkachangiwa na magunia, vuna hiyo kanisa. Sasa hiyo unatulilia eti mtoto amefukuzwa school fees, peleka yeye kwa kanisa asome huko. Yes. Zile mahoteli mahali mlikuwa mnapelekwa, mnakula masoda, mnanunuliwa mabredeta, michele na makuku, peleka watoto kwa hoteli wasome huko. Tukiongea hivi si eti tuko na furaha, tunalia, ni vile machozi yasitoka. Tumeumia, ni vile hatuwezi onyesha watu. Wacha tuambiane ukweli hapa. Sisi kama vijana, ma-Gen Z, mamillennial, hata wazee wetu wako hapa na tuko hapa sisi wote. Hii Kenya ni yetu. Kenya si ya mtu mwingine. Tuko na nguvu na njia ya kujikomboa, lakini hatutaki. Ukiumia ndio unakuja hapa kutupigia kelele, Ruto amekula kila kitu. Wacha akule kabisa, punga power.
Power.
Punga hoe.
Oi.
Kula ndio mshike adabu. Tukifika 2027 ujue hiyo tumbo yako ndio signature ya mateso yako. Punga power.
Power.
Yes, uko na akili na macho, lazima uone, si lazima tukwambie. Eti huwezi pigia huyu ndugu yetu kura eti ana gari. Huwezi pigia ndugu wetu hapa Eti huyu ako na nini? Hata anaishi nyumba ya mabati. Saa hii mtoto wako amegonjeka, unapeleka hospitali, anatumwa kwa chemist ambayo ni ya Duale, na huna pesa ya kununua hata dawa. Saa hii unalia eti serikali. Si wewe ndio ulikula pesa hiyo, pesa peleka mtoto huko. Tuambiane ukweli hapa. Saa hii kama ni kijana wetu angekuwa ameshikwa hapa, eti amenyang'anya mtu simu hapa, ameiba nyanya hapa aende kukula, ameiba avocado hapa, angekuwa amepelekwa kwa cell hapa. Lakini matajiri wenye wako na magari, wenye wako na mabrado, ni moto wa kuotea mbali, huwezi muguza.
One minute. One minute.
Huwezi muguza. Mimi ningepata nguvu, and I swear to you, mimi ningepata nguvu. Kwanza ile hasira niko nayo, nikipata nguvu ya kukaa hii kiti hapa, kuna watu tutaweka viboko na pesa ya vijana yenye imekuliwa hii miaka yote ya empowerment lazima irudishwe, vijana wapewe. Bunge power, bunge power.
Wow.
Tumeumia sana hapa. Kijana wetu sahii akishikwa anaenda kama kuku pale ndani. Mimi nikikuwa na nguvu kukaa hiyo kiti, hakuna kijana atashikwa eti apelekwe hapo kama na kuku. Eti alikuwa anakunywa pombe ameshikwa. Hata hafai kushikwa. Ama polisi ndio wametusumbua hapa na ushuru kutoa pesa kwa makilabu hapa kila siku. Dakika moja. Wacha kisirani.
Mimi nimekuacha vizuri.
Ama polisi ndio wamesumbua watu hapa. Wamesumbua watu hapa kukusanya ushuru kila siku. Lakini kijana ukishikwa unaenda ndani. Mimi nikikaa pale, instead ushikwe, kunywa pombe yako, tena hiyo gari ya polisi ikupeleke kwa nyumba. Bunge power. Yes. Yes. Ikupeleke. Wewe umekunywa pombe, hiyo ni ushuru umepeana pale. Watu tumedharau hapa, hao ndio wameshika economy ya Kenya, lakini ndio tunataka kudhalilisha hapa. Huyu mtu ndio apeleke hiyo gari. Ukiwa na girlfriend na uko kwa kilabu, upige simu polisi enda amlete na gari mkunywe pombe hapo. Yes, huyo ni customer na ndio ushuru unatengenezea Kenya. Yes. Vijana wetu.
One minute, one minute.
Yes, one minute.
Ilikuwa umesema one minute imeisha.
Moja ya mwisho. Ya mwisho.
One second, one second.
Mandugu zangu, by 2027 tusijiweke kwa hii mtego tena. Wacha tujikomboe, tukuje pamoja, tuongee na sauti moja, tutembee pamoja, tuokoe maisha yetu na watoto wetu. Bunge power.
Power.
Asante.
Thank you so much.